E bwana, mambo vipi? Asalamu alaikum kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Leo tulikuwa na mchezo mkali sana. Simba anatafuta pointi 3 na Dodoma Jiji, na kwenda kukupa sasa takwimu ya mchezo ulivyokuwa. Karibu sana kwenye uchambuzi wa pambano kubwa la NBC Premier League kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji uliojaa presha, kasi na ushindi mkubwa kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Matokeo ni Simba ameibuka na ushindi wa goli 1, Dodoma 0, yani hakuna chochote walichokipata. Mfumo wa timu yani formation, Simba waliingia kwa mfumo wa kushambulia zaidi wa 4-3-3 wakitumia kasi za mawinga na kupandisha full back mara kwa mara. Mabeki wanne, viungo watatu, washambulizi watatu. So Simba walitaka kuumiliki mchezo mapema kabisa kwa pasi nyingi na presha kubwa mbele. Kwa Dodoma Jiji wao walicheza mfumo wa kujilinda zaidi wa 4-4-2 wakisubiri mashambulizi mashtukizi, counter attack. Mabeki wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili walikuwa compact sana nyuma, lakini walipata shida kuhimili kasi ya Simba pembeni. Takwimu za mchezo: possession Simba 63, Dodoma 37. Shots on target Simba 7, Dodoma Jiji 2. Shot off target Simba 6, Dodoma Jiji 3. Kona kiki Simba kona 8, Dodoma Jiji kona 2. Offside 3 Simba, lakini Dodoma Jiji 1. Faulo zilikuwa 11, Simba na faulo 11, Dodoma Jiji 14. Yellow card Simba na yellow card 2, Dodoma Jiji wana yellow card 3. Mwenendo wa timu dakika 1 mpaka 15 Simba alianzisha mashambulizi ya kutosha na mpaka huko mpaka dakika ya 45 Simba na ibuka kupata goli la ushindi kabisa. So pointi za tatu leo zilikuwa muhimu sana. Hapo imemfanya Simba kurudi kileleni zaidi ya goli moja dhidi ya Yanga. Unaweza kuona kama hivyo. Ulinzi wa Simba walifanya kazi kubwa kuzuia mashambulizi ya Dodoma Jiji. So Simba leo imeinuka kidedea. Ni ushindi muhimu sana kwa Simba. Wameonyesha ubora mkubwa wa kumiliki mpira, nidhamu ya ulinzi na kutumia nafasi chache walizozipata. Dodoma Jiji wamepambana kwa moyo, lakini leo Simba wamekuwa bora zaidi ndani ya dakika 90.